Karibu Tuzo Online.
Bwana, mimi niko vizuri, nimejaa kapishi la mchele kama mchele kitumbo jinsi nilivyovimba. Na kwanza sasa hivi msinite rais wa heke wote Tanzania, sasa hivi ni teni Chasambi. Je, sasa hivi ni teni Chasambi baba. Chasambi ndo habari ya mjini sasa hivi kaka. Mlete Chasambi. Mlete Chasambi. Yaani Chasambi ni mtu mbabe. Yaani Chasambi hata akifa na kufariki, naomba nizikwe mimi. Dhambi zake zote nipewe mimi kaka. Yule jamaa naupiga. Sasa unakumbuka ile kauli ambayo naitumiaga nasema kuna magoli yanaitwa blockbuster one missile au kuna magoli yanaitwa long rangers. Bwana, ile ya Chasambi nimeenda kupima goli lake babu, unapata kama kilo 200 kaka. Na yule Chasambi alichokifanya siku ya jana, akaona refari alikokuwa anakwenda sasa hivi ni kwenda kutenda dhambi. Akaamua kumkumbusha refari wajibu wake kwamba bwana, dhambi hizi sizitaki mimi. Sasa huu mpira mbona ujua mimi ndo ule pale ule wa jana ule dhidi ya Forte.
Ndo wenyewe mnarumbana nyinyi.
Ule sasa ule ndo wenyewe. Ule ndo wenyewe sasa. Lakini walocheza na Tabora ule, ule kaka cha kubanga cha kubanga kaka. Lakini ule wa jana ule ndo unaojua mimi kaka. Nimekwambia hivi. Yaani kwanza niwapongeze sana jana marefari walikuwa fair play. Tena yule refari sema alitaka kuingia kwenye ushetani kwenye ile goli la kwanza. Ile goli la kwanza sio goli lile kaka, kwa sababu lile goli imepatikana ile faulo ile. Sasa wakati inaenda kupigwa ile faulo ile, ndio ikawakuta watu watatu watoto wa Mudi wapo kwenye penalty area. Mmoja akakamata tofali, mmoja akakamata simenti, mmoja akakamata kono mbao. Sasa refari kwa sababu alitaka kuingia kwenye ushetani karuhusu goli. Lakini ingekuwa kama mimi ningesema hiyo faulo hiyo aka offside. Sasa kijiji alichokifanya yule Chasambi, yani sasa hivi pale kwa watoto wa Mudi, yani sasa hivi vile vinaitwa viberiti. Kuna Shemaloni kiberiti kinaunguza nyumba, kuna Kijili kiberiti kiunguza nyumba. Sasa lakini sasa huyu wa jana huyu kaka fire kaka katikati ya uwanja kaka, mimi nimekwambia hivi, ule mgoli ule upati sehemu yoyote zaidi kwa watoto wa Mudi aka kujikanda kaka.
Goli la tuzo kabisa.
Yani kwanza msimu huu inatakiwa kwenye zile tunzo za magoli bora Tanzania hii, naomba pewe Chasambi kaka, katikati ya uwanja kaka, imo kaka. Mimi nimekwambia hivi, mimi nilikuwa naangalia mpira kwenye ubanda mpaka TV imepata crack ule mgoli. Mimi nimekwambia ule goli hatari kaka. Kaka wewe kaka, ina maana wewe kwani wewe jana kwenye ubanda hujakaa kaka? Nimekwambia ule mgoli mpaka umeleta itirafu kwenye grade ya taifa. Unaambia umeleta grade ule wa Chasambi, unaambia umeleta itirafu mpaka kwenye grade ya taifa, umeme ukazima ulivyokuja kuwaka, TV ilivyokuja kuwaka pale tulivyokuwa tunaangalia kwenye mabanda, TV na crack. Ule mgoli nimekwambia zile bila nyavu zile za kwenye zile goli. Ule mpira wangeenda kuokotia Mwanza. Baba ule mgoli kaka hatari kaka. Kwanza Chasambi bwana, naweza nikasema nampa maua yake. Nampa maua yake. Unajua anasema mtu lazima apewe maua yake. Nampa maua yake kaka. Kaka ni hatari kaka.
Kumpa pole tena mna
Yani Chasambi alichokifanya jana ni kukumbusha wajibu wa refa, maana alitaka kuwabeba watoto wa Mudi.
familia.
Mimi nilishazungumzaga watoto wa Mudi kama marefari wataacha kuwabeba, ndio ule mpira tunaona jana. Unajua ligi yetu ya Tanzania ambao tunaona mpira wetu unasimamiwa na chama cha mpira miguu ikiongozwa na rais wetu nani Karia, mpira wetu upo juu sana, kukwea kwenye renji za kafu zile kwenye ubora barani Afrika tuko nafasi ya 4. Unaona sisi nitakuwa tujivunie. Ila sema hawa wahuni hawa ndio wanataka kuharibu mpira wa Tanzania. Unajua watu wengi wanaonyeshaga TFF vidole. TFF hawahusiki.
Hawana baya.
Hawana baya. Wewe ukitaka uamini, tangia nchi yetu ipate uhuru, tangia nchi yetu jeshi linavaa kaptula, hatujawahi kupata klabu bora barani Afrika nafasi ya 4. Alafu kiangalia kwenye kuingiza timu kwenye miligi ya mabingwa, yaani tuseme kwenye kombe lile la kombe la ligi linalosimamiwa na chama cha mpira miguu CAF, hatujawahi kuingiza timu 4 back to back mara 4 mfululizo. Mpaka msimu wa juzi, sijui mwaka jana, sijui mwaka huu tumeingiza timu 4. Mwarabu tumempiku, Mwarabu kaingiza timu 2 tu. Uongo ndugu zanguni? Mwarabu na ubora wake wote, sio Al Hilal, si nani, si nani, si Mamelodi, si nani, si nani, na ubora wao wote hawajaweza kutufikia sisi. Wameingiza timu 2, sisi tumeingiza timu 4 kwa mikupuo. Kwa hiyo jinsi gani kwamba ligi yetu ya Tanzania iko bora. Sasa iwezekani litokee kundi la wahuni wachache wanataka kuharibu mpira wetu wa Tanzania. Yaani TFF kuongozwa na Mheshimiwa Karia kakangu mpendwa kabisa, kiukweli mpira wetu ameupeleka mbali sana. Na naomba refari wanachoagizwa na Karia, naomba wao wanazingatie, sio wanakwenda uwanjani wanaleta ushabiki. Kama analeta ushabiki, waachane na mambo ya urefa, wachukue kadi za wanachama, wao watoto wa Mudi rasmi. Kaka, yani kwa kweli kwa furaha ambayo niliokuwa nao jana mimi nimekesha baa kaka. Jana nakwambia nilivyorudi nyumbani, nimelala nimeweka mguu juu ya bati kwa furaha niliokuwa nayo.
Ndugu yenu.
Yani Yule Chasambi. Yaani Chasambi kwanza kule kwa watoto muda alisajiliwa miaka mingapi? Misimu mitatu. Naomba apewe mitatu mingine tena. Na nimwambie Chasambi, ikiwezekana hata kwenye mechi itakayofuata kesho kutwa, naomba nikandie tena. Na akimwacha tunamchukua sisi. Yule ndio kaka, yani yule kwanza ni alafu yule nikimwangalia umri wangu na yeye nikiwa kama rais wote Tanzania, namuona yule ni mdogo wangu. Kwa hiyo kupitia mimi kama ni kaka yake aka brother, namwambia afanye kazi. Akiona kuna mtu anataka kuingiza ushetani ndani yake, ajitue katika wimbi la shetani, aseme kwamba refari nataka uongoze hivi, anamkanda mtu kwamba refari zingatia kwenye sheria ya kifungo nyui kwamba mpira dogo, nimekwambia akifa naomba nizikwe mimi.
Kwa hiyo dogo hana baya. Hana baya.
Hana dhambi, hana dhambi. Yaani yani yule Chasambi yule kama alikuwa na dhambi, ile ule mguli wa jana wenye kilo 200, ile long range block basa wani misery, kama alikuwa na dhambi, dhambi zake zote zimefutwa siku za jana.
Mna roho mbaya sana nyinyi.
Yaani nimekwambia hata wachezaji wengine wanatakiwa waige mfumo kama wa Chasambi, hasa watoto wa Modi. Yaani Chasambi jana katufanya tuburudike kiukweli, yani tumeburudike, unaambia mlete Chasambi, yani mlete Chasambi. Chasambi ana baya kaka. Miaka buku ataishi yule mwamba yule.
Kwa hiyo mnyama ubingwa vipi? Bado bana, mnavyozungumza kama ameshafeli kabisa.
Yani yule nimekwambia hivi. Nimekwambia hivi, yani hapa sasa tushaanza kumtoa kwenye reli. Ushawahi kusikia kwamba mtu anatoka kwenye reli? Kashaanza kutoka kwenye reli. Kwa sababu kwenye mechi ambao unaona jana wao wenyewe washawewesheka wasapagalanganyika na ninavyosikia sasa hivi wamekaa kitimoto na wachezaji. Sasa hiyo ni moja kati ya kwenda kuibomoa timu. Yani mpaka sasa hivi Chasambi kashaweka kitimoto, hata nani golikipa mwenyewe kashaweka kitimoto. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tayari washaanza kubomoana, hata Ame mwenyewe unaambia tayari kula na wewe. Uliona sura ya Ame jana jinsi ilivyo imekunjamana.
Kwenye screen.
Umeiona sura ya Ame? Na wale Azam wabaya wale, Azam TV wale wabaya wale, nakwambia wakamzumu yule Ame, unaambia ile uso alivyokuwa ameukunja ngita.
Ah, mimi sikuona bana. Nilikuwa nimeshatoka.
Idi Amini dada na unafuu. Jinsi alivyokuwa kwanza ushawahi kupika maharage? Tegea maharage yale yanaanza kuiva iva anavyokunjamana namna ile. Ndio Ame jana alivyokuwa. Na namwambia yule Ame kama kwenye mechi ile amekunja vile na mechi inayofuata akakunja vile, baba miaka 60 namkaribia yule kaka. Nimekwambia jana Ame tungemkosa ndugu zangu, alikuwa amekunja uso ule, nimekwambia nikasema huyu anakufa na kufariki sasa hivi. Lakini Ame nimwambie yupo kwenye timu mbovu. Yaani pale bado hatujamaliza. Wasu wanasema ubaya ubwela, sisi tunasema ubaya ubwete, wao waogopi. Sasa pale tushaanza kumtoa kwenye reli. Sasa acha kidume siku ya Jumatatu, ngoja nikamkungute nani yule? Yule nani na Masau ile. Baada ya hapo naendelea kukita mizizi ne. Tena siku natembea na shuka, leo unaona baridi sana kule juu. Mpaka sasa hivi namzidi point ngapi? Moja. Alisema atakwenda kurudi kwenye msimamo wa ligi siku ya jana. Nimekwambia pale harudi tena. Na siku ya Jumatatu naendelea kukita mizizi. Baba, yani kwanza nikishinda mechi ya Jumatatu na nikishinda mechi ya KMC yule mwenye nyumba yangu yule, mimi naomba TFF nigee kombe langu kabisa, kwa sababu matumaini naomba nigee. Sasa kaka, mimi nikishinda kwenye mechi ambayo anakwenda kucheza mtoto wa Mudi, mechi mtoto wa Mudi anacheza kucheza na wale wajerajera wale. Haya wajerajera, unafikiri kwa jinsi walivyokuwa wamerudi na mawazo, unafikiri wanakwenda kutoka pale KMC Mwenga wanatokaje kwa mfano? Na kati kidume nikishinda mechi ile nakuwa namzidi point 4. Mechi inayokuja anacheza na KMC nakuwa namzidi point 7. Unaona bwana? Alafu baada hapo namleta Black Star namzidi point 10. Baada hapo naenda mikono zote mbili zile point 6 zile 6 16 zile 16. Mtoto wa Mudi bado nakuwa namzidi ngapi? 16. Naomba TFF nigee kombe langu. Nimekwambia yeye ubingwa sisi tunao, yani sisi ni sawa sawa. Yani ili kombe ambao natucheleweshea watoto wa Mudi hawa, yani hapo tunacheleweshewa kula tu, ila kula kuko pale pale. Mimi ndio mtetezi. Tena mnaposemaga kwamba kwenye mbio za ubingwa mimi sikimbii, mimi makombe yangu yote ninayo hapo. Sijui tunaelewana. Anayekimbia mtoto wa Mudi yuko nafasi ya 3 kule msimu uliopita Skyshames nafasi ya 3. Sasa huyu ndo anaokimbia kulipata kombe. Mi kombe ninalo hapa, mimi sikimbii kaka. Nimetulia tuli na mzumu tu, bebe kombe wapi kaka?
Sawa bana mzee Utopolo, tumalize sasa. Ongea na mashabiki wa Simba. Of course walikuwa na matumaini makubwa ya ubingwa, lakini bado mbio bado zinaendelea, wana mechi na vitu vingine.
Kwanza niwape pole kwa msiba uliowakuta jana kwa kukandwa na Chasambi. Kwanza niwape pole kutaka ubingwa, selewa wanataka ubingwa wa aina gani? Kwanza kwa kipindi hiki kwanza unajua wale shida wana muhemko wa kuchukua kombe la Golden Nef. Lakini hawataki kutathmini kwamba bingwa wa nchi ni nani ambaye wa muda wote, na hawajui kama mimi bado nitakuwa nilipe pale kwenye ile mimi alobebaga wao bado mmoja niweze kuwafikia wao iwe minne. Yaani hilo wao Kwanza hawataki kutafakari kwanza. Kwanza ilitakiwa kwanza kwa kipindi hiki kwanza wangepumzika hata kwenda uwanjani ndani ya misimu mingapi? Katika misimu nataka kwenda kutangaza ubingwa mara 6 mfululizo. Nimebeba mitatu bado mitatu. Yaani wao ubingwa nitakao anze kuupigia baada nikishabeba mimi mara 6 mfululizo ndio aanze kupigia mahesabu. Lakini nimebeba mara tatu tu, mara tatu tu. Yaani wasipigie mahesabu kabisa kama kuna ubingwa. Na kama nitashindwa kutangaza ubingwa karibuni karibuni kwenye mechi hizi 5 za mwisho hizi, basi mechi yangu ya kwenda kutangaza kombe ubingwa tarehe 8 ya mwezi wa 3. Sasa jana siwamelia kule, nasikia kwa taarifa niliyoipata kutoka watu wa Babati, nasikia baada ya matokeo yale kuisha wamevunja kama simu 200 kule. Yani wao kwa wao wamepigana mingumi kule, wamevunja kama simu 200. Ninachokula wajawazuru watu wa Babati, wamepigana wao kwa wao. Sasa kwenye mechi kule si sare tu wamepigana kule. Sasa kwenye mechi ya tarehe 8 ni siku ya kuja kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Sasa hiyo ndio inaitwa fukuza kocha hiyo. Na nawaambia tarehe 8 watoto wa Mudi waje hapa Benjamin Mkapa wakiwa wanaongozana na yule kocha wao, wakiwa wameweka mabegi kwenye kimbinyiko kwamba tarehe 8 yule kocha. Na kilicho na nimetafakari nikiwa kama rais wote Tanzania, nikiangalia kwenye grupu langu la Wanyalu Gangster Group, kumbe chanzo cha sare nasikia kumbe baada ya kwenda kufanya mazoezi siku ya Juma, maana amecheza jana kwa juma ngapi? Jana ilikuwa juma ngapi? Jana ilikuwa Juma Alhamisi. Sasa itakuwa mazoezi itakuwa afanye Jumatano. Kumbe hajafanya mazoezi Jumatano. Kumbe yule Ramovic aliondoka Juma ngapi hapa? Aliondoka Jumanne. Sasa wao baada ya kufanya mazoezi Jumanne wakawa wanamsindikiza Ramovic. Unaona sasa alipobugia. Yaani wao wamesahau kama na majukumu ya kufanya mazoezi. Sasa wamejisahau wanaenda kumsindikiza Ramovic. Unaona sasa shida. Kwa hiyo wamechoka kumsindikiza Ramovic. Mwisho wa siku anajikuta mechi hii. Unaona watoto wa Mudi shida yao hapo. Wale walichoka kwa sababu kumsindikiza Ramovic. Sasa Ramovic kaondoka, sasa wanatoa sare. Na tunaomba mwingine tena atoke ili wao bize kumsindikiza mtu mwingine ili tuje ili wagongwe tena. Unajua mtu anavyoondoka, usishangilie huyo anayeondoka, angalia wewe unacheza kesho na nani au unacheza mechi gani. Wewe unashangilia kuhusu Ramovic na unamsindikiza mpaka uwanja ndege. Sasa mwisho wa siku pem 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 sare. Unaanza kumlaumu nani? Chasambi. Sasa Chasambi ana baya. Ni mtu mbabi. Asamizime yule hana dhambi, kasamehewa dhambi zote.